Na mpenzi mtazamaji wa Cg Online TV, tuko kata ya Mwinyi hapa mkoani Tabora na tumefika hapa kuweza kuzungumza na baadhi ya ndugu jamaa na marafiki, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na mume wa marehemu Mamkido ambaye huyu ni mmoja wa wasanii wa filamu hapa mkoani Tabora, lakini pia si filamu tu peke yake, hadi masuala ya muziki pia alikuwa anajihusika. Taarifa ambazo tumezipata tangu jana usiku ni mdada huyu kufariki, na kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua ni madonda ya tumbo, na taarifa ambazo zilikuwepo tangu mwaka jana mwezi wa sita, tatizo hili lilikuwa limeanza kumsumbua, lakini sasa mwezi wa sita mwaka huu 2020 mambo yalizidi kuwa ni mabaya kwake, na hivyo leo hii tumefika hapa, lengo ni kuhakikisha kwamba tunakujuza matukio yote ya msiba huo. Hivyo ungana nasi ili upate kuangalia haya ambayo tunayokuletea kupitia Cg Online TV. Poleni sana msiba.
Asante.
Tuambie umefahamiana vipi na marehemu?
Marehemu tumefahamiana toka tukiwa shule ya msingi, sekondari. Baada ya hapo tukaachana, akawa tu anafanya mambo mengine basi.
Tangu umefahamiana naye alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mtu mcheshi, pia sekondari alikuwa ni head girl wetu.
Nakumbuka Mariamu tumeonana naye kama wiki 2 zilizopita. Alipita sehemu na kufanyia shughuli pale na nikamwambia unaenda wapi? Akasema nafuata majibu naumwa. Alikuwa amekonda sana, yani amebadilika. Basi tukawa tunawasiliana, akasema haina shida. Mara ya mwisho nimeongea naye kama siku 5 tu zimepita. Nikaongea naye akasema anaendelea vizuri. Shangaa leo mwenzetu ametoka.
Ndugu yetu Mariamu Ngandile almaarufu Mamkido hatimaye amemaliza mwendo. Iwe funzo na fursa kwetu. Binadamu sisi si lolote wala chochote. Tunavimbiana, tunaonyeshana kiburi, lakini Mungu akisema kuni fayakuni, sekunde 2, dakika 0, hakuna tena mtu fulani. Kwa hiyo tuchukueni tukio hili la Mamkido limekuja kwa makusudio kwetu wanatasnia. Pale ambapo tumekaa vibaya ni wakati wa kurekebisha yale mafiga yakae sawa sawa. Hakuna upendo mkubwa kama huu kukutana katika majanga. Ingawa wengi tunaamini upendo mkubwa ni kukutana katika matukio ya nini, ya zinduzi na sherehe mbalimbali, lakini urafiki wa kweli, ujamaa wa kweli, ushujaa wa kweli ni ule ambao ama msaada wa kweli unapatikana katika nyakati na kipindi kigumu kama hiki. Wamejitokeza wasanii wa music, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa career mbalimbali, wote tumekutana mahala pamoja.
Tumepata pigo kubwa sana kupitia binti huyu Mariamu Ngandile. Mariamu Ngandile ni msanii mzuri sana ambaye alikuwa anakaa nyanja zote, kwa sababu kilichokuwa kinamkaza zaidi nyanja zote, kwa sababu alikuwa ni msanii wa kuimba na pia ni msanii wa kuigiza. Mimi kama mimi babu yao, kwa kweli ninasema katika mabinti sijui kama tutapata binti ambaye atakuwa anajitoa kama alivyokuwa anajitoa huyu. Huyu alikuwa na kundi lake maalum ambalo ni Star, lakini mtu yote akimuomba kufanya naye kazi anafanya naye kazi. Mimi babu yao nimeenda kumuomba kucheza kwenye movie yangu ambayo inaitwa Lusalo, kacheza vizuri na kaperform vizuri bila shida yoyote, na hakuna chochote ambacho alichofanya ambacho kinaonekana kwamba ni kasoro katika wenzie. Alikuwa anashirikiana na mabinti wenzie wote, na pia alikuwa na uwezo wa kutoa vitu vyake, alikuwa na uwezo wa kutoa nyumba yake, alikuwa na uwezo wa kutoa kila kitu kwa ajili ya sanaa. Hata kama utakuwa umekwama, alikuwa na uwezo wa kukukopesha. Ni kwamba yeye madam tu aperform katika kazi ile. Kwa hiyo ni binti ambaye alikuwa anajitoa. Sisi tumepata pigo kubwa sana wasanii wa mkoa wa Tabora.
Nadhani wengi mnaomfahamu Mamkido alikuwa hana roho ya kwa nini? Kwa sababu karibia location nyingi za kuhusu mambo ya kambi yeye alikuwa anatoa hata pale kwake. Kwa hiyo Mamkido bana alikuwa ni mtu wa vya kwake, unaona? Alikuwa ni mtu wa muhimu sana, sina la kumuongelea zaidi ya muhimu. Mwenyezi Mungu mwache apumzike kwa amani.
Nasikitika sana mke wangu kufariki, kaugua kwa muda mrefu sana. Kaugua sana yani, maana hata kuelezea nashindwa, lakini namshukuru Mungu na wote tutapita katika njia hiyo. Kaugua muda mrefu sana. Kafariki, tulikuwa tumepewa rufaa, tumeondoka na gari tukafarikia njiani tukarudi.
Nimeigiza na Mamkido hivi karibuni ni Imani ya Kishetani pamoja na Damu Yangu. Hivi karibuni nataka kuizindua tarehe 26 mwezi wa 9. Mamkido alikuwa na matani sana, tuseme kweli. Alikuwa penda anajisifia kwamba yeye ni mtu wa ng'ali-ng'ali, alikuwa anapenda sana kuimba nyimbo za duara.
Vituko vingi alikuwa navyo sana. Tulikuwa tunapenda kutaniana sababu mimi nilikuwa naigiza shetani naye anaigiza shetani. Alikuwa anapenda sana kuniambia unatumbua sana mimacho, na mimi naambia na bwana una macho makubwa na nyusi nyingi. Basi ndio ilikuwa kituko chake, tukikutana tunaambizana waguju waguju. Ndio hivyo, ila Mamkido ananuma sana. Alikuwa sweba kila movie lazima kama kwenye kampuni yetu tunapangwa naye pamoja. Ananiumia sana.
Pole sana.
Asante.
Mimi nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Cg Online TV. Mimi naitwa Waitume Mashaka nikiwa na mwenzangu Lukungu TZ nyuma kamera, lakini pia tukusii kuendelea kutusubscribe channel yetu YouTube kwa kuhakikisha kwamba unakwenda kwenye neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii upande wa kulia kwenye alama nyekundu pale, bonyeza hapo na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Sisi tupo kwa ajili yako na tunahakikisha kwamba matukio yote tunakuletea popote pale ulipo, na hii ni Cg Online TV kutoka hapa mkoani Tabora.